Tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo sekta ya kilimo ya kaunti hiyo inatarajiwa kubadilika huku wakulima wakitarajia ongezeko la mazao baada ya serikali kuanzisha huduma za kilimo kwa bei nafuu. Na kama anavyoarifu Ernest Karani, mpango huo unalenga kuongeza uzalishaji wa chakula na kuboresha maisha ya wakulima katika eneo hilo.
Ni miezi miwili sasa tangu serikali ya kaunti ya Busia izindue trekta 11 za kulimia pamoja na pikipiki kwa maafisa wa kilimo mashinani. Idara ya kilimo katika kaunti hiyo imeanza kutoa huduma za kulima kwa shilingi 2500 kwa ekari moja ikilinganishwa na shilingi 4500 ambazo hutozwa kwa kawaida. Ingawa wakulima wanashabikia huduma hizi za kulima kwa bei nafuu, wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuongeza idadi ya trekta ili huduma hizi zipatikane kwa wakati unaofaa.
Tunaweza ona ni kwamba, na pia ni ombi, ni kwamba hizi tractors ambazo tumeletewa kwa sasa tunaomba ziongezwe kama inawezekana, kwa sababu kama sasa fida yangu niko na eka 56 na tukitegemea tingatinga kama mbili inachukua muda mrefu kulima, lakini ikiwa zitaongezwa tupate kama rotaveta hata sita.
Tunapoteza tena pesa kama sisi wakulima. Upande wa harvesting, tuko na mashine za combine harvester za kukata mchele. Hizi zinaiba sana wakulima kwa sababu eka moja wanataka shilingi 8,500. Kwa ukweli hiyo imeletea wakulima wengi wenye waleo na chini ya eka hizi kidogo kidogo ambazo hazifiki eka. Unapata huyu mtu anakatiwa kwa hiyo eka kwa sababu ni kidogo, yeye kwa sababu kuna penya atapata mashine nyingine, anamlazimisha kwa ile bei ambayo anataka.
Aidha, wakulima hao wameongeza kuwa kilimo cha mpunga kimeimarika pakubwa tangu mpango huo uanze na kuwarai wakulima wenzao ambao bado hawajasajiliwa na mpango huo kujiunga.
Ambao wanaweza kuwa wa kutafuta soko. County government ikiingia, wakuje vile county government imekuja, watu wa Budalangi wanaweza kukua kwa haraka sana kulingana na mpunga. Wana masamba nyingi na county government imewaturumishia bei ya kulima, so kitu watakuwa wanafanya ni biashara.
Maafisa wa kilimo kaunti ya Busia wamesema kuwa kupitia mpango wa ufufuaji wa kilimo katika wadi, kaunti ya Busia itakuwa na uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha, huku mipango ya kuwa na trekta katika wadi zote 35 ikiendelea.
Governor anataka ianze kwa ward. That is why hizi tractors zimeletwa. Kuna zile mpya ambazo zilinunuliwa, zilikuwa launched last year, zilikuwa launched huko Butula. Kwa sasa ziko karibu tractor 11 mpya, na the governor is committed to buying a tractor per ward, ili wakati ule tunaanza kulima wakulima wengine wasikuwa wana.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa trekta hizo katika chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Busia, gavana wa Busia Paul Otuoma alisema kuwa serikali ya kaunti inaendeleza upanuzi wa mradi wa mpunga eneo bunge la Budalangi kwa lengo la kufikia ekari 20,000 ili kuongeza uzalishaji wa mpunga kila mwaka.
Phase 1 for the rice production in Budalangi. If it were not because of the disruptions we are currently facing, we are supposed to launch phase 2. Phase 1 has been able to already give us pushers to almost 8,000 acres because we used to have around 4,500.
Ernest Karani, Runinga ya KU.